Mechi kati ya Mbao dhidi ya Mbeya City imemalizika kwa nguvu sawa baada ya kufungana mabao 2-2. Mchezo huu umepigwa kwenye uwanja wa CCM Kirumba hapa jijini Mwanza. Timu zote zimeonekana kushambuliana kwa zamu, huku kipenga kutoka kwa mwamuzi Emmanuel Mwandeme kikisikika mara kwa mara kwa pande zote mbili. Licha Mbao FC kuanza kupata bao dakika za mwanzo kipindi cha kwanza, Mbeya nao wameweza kutumia nafasi kipindi cha pili na kufanikiwa kusawazisha mabao yote mawili. Matokeo hayo kwa Mbao inakuwa sare ya tatu mfululizo, ambapo ilianza dhidi ya Simba mabao 2-2, Prisons 1-1, hatimaye na Mbeya City mabao 2-2. Hata hivyo, kocha msaidizi wa Mbeya City Mohamed Kijuso anasema timu yake ipo fiti na ameitolea mfano kama ile alokuwa akiichezea Lionel Messi.
Unaiona jinsi ilivyokuwa vizuri, kuna uhakika wa kufanya vizuri zaidi ya hapo tulivyofanya. Katika kipindi cha kwanza nilivyoenda ndani nikaona mapungufu, nimekuja nimerekebisha, na mwenyewe umeona timu inacheza vizuri kama Barcelona. Sijui unasema nini kuhusu kwa kocha, ni msimu zaidi wa 4. Kwa hiyo naamini kabisa timu yangu jinsi inavyoenda mwaka huu tuna mapya ya kuyaleta katika Tanzania hii.
Mwenzake wa Mbao FC Etienne Ndayiragije anasema kiukweli hajui kilichowatokea vijana wake kubaha kwenye kipindi cha pili na hivyo kulazimishiwa sare ya mabao 2-2.
Ilikuwa mchezo ambao ulikuwa complicated kwetu. Si tulikuwa kama vile hata kipindi cha kwanza kwanza bora hata cha pili. Kipindi cha kwanza tulikuwa tuko second mpira, sijui kwa nini kwa wanashtuka shtuka, hawakuwa na ile confidence kama jinsi tulikuwa tuliandaa, ila lakini ndio hivyo, ni part of ya ligi na mechi. Kwa hiyo kupata hata hii point moja kwangu ni nashukuru Mungu, naona ni sawa kabisa, kwa sababu nikiangalia kwa chances zote tulipata nafasi nyingi tukakosa, na wao wakapata tena nafasi nyingi hata na penalty. So kwa hiyo na game naweza kusema kwangu ni fair, nasema na fair na.
Kutoka uwanja wa CCM Kirumba nikiripotia MCL Sport, jina langu Jonathan Musa.